Walipotoka Misri, Farao aliwauliza, mnaondoka ninyi wenyewe au mnaondokaje? Wakasema, tunaondoka sisi na ng'ombe wetu na watoto wetu na kila tulicho nacho, vyote tutabeba na kuondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana haimaanishi ya kwamba kuwa mtakatifu ndio kuonewa, kuwa mtakatifu ndio kuwa maskini, kuwa mtakatifu ndio kutoa kuchanua. Utakatifu ni pamoja na kuchanua, utakatifu ni pamoja na kula mema, utakatifu ni pamoja na kustawi, utakatifu ni pamoja na kufurahia. Maana Mungu ametuweka kwenye nchi kama wateule wake tunaopaswa kupokea urithi wetu. Kazi yetu ni kupambana na kila kinachoinuka.
Bwana kupokea, kupokea utukufu na wewe Bwana, kupokea heshima vina wewe,
Asante, karibu sana kupokea utukufu Mungu wetu na Baba yetu. Tunawakaribisha asubuhi ya leo tena katika ibada yetu ya Morning Glory hapa Kariakoo, shule ya uponyaji, na niombe umsalimie jirani yako ukimkaribisha tena asubuhi ya leo. Tajie kwamba hapa ni nyumbani kwa Bwana. Kila asubuhi tunakusanyika ili kukaa pamoja naye, naye Mungu kusema nasi. Mungu ni mwema, anatujalia kila asubuhi njema. Mungu atutangulie na kutubariki katika siku ya leo.
Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunazungumza kwa habari ya vikwazo vya urithi wa watakatifu. Amen. Sasa nikupe summary kidogo ya tulipotoka. Urithi wa watakatifu. Tulisema urithi ni uhamisho wa umiliki wa kitu au jambo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Maana yake ule umiliki anaokuwa nao mtu unahamishwa kutoka kwake kwenda kwa mtu mwingine. Mimi ni mzazi, nina mtoto. Naposema hiki kitu ni urithi wa mtoto, maana yake kinahamishwa kutoka kwenye umiliki wangu kinaenda kwenye umiliki wa nini? Wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akiwi mali yangu tena, kinakuwa ni mali ya mtoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini urithi sio zawadi. Amen. Ni haki na stahiki ya mtu ambayo akisha au anastahili kupewa kwa sababu ya sifa alizonazo. Kwa mfano, mtoto akisha kuwa mtoto automatic mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapompa urithi haumpi kwa sababu ya zawadi, ila unampa kwa sababu anastahili kupewa huo urithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watakatifu nao wana urithi wao. Huo urithi wa watakatifu maana yake ni uhamisho wa umiliki unaohama kutoka kwa Mungu kama baba na Mungu wao kwenda kwa watoto wake, kwenda kwa watu wake, kwenda kwa wateule wake. Tukisema ni uhamisho, maana yake ni haki ambayo kila mtakatifu anapokuwa mtakatifu na kutimiza sifa za kuwa mtakatifu, tayari huo umiliki unahamia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hujawahi kuona mtu ni mrithi, wazazi wake walikuwa wana mali za kutosha, walikuwa ni wazuri, walitengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya familia yao, lakini baada ya kuwa hawapo, yule mtoto au hiyo familia inaishi kwa kuteseka kana kwamba hakuna urithi wowote, si ndio? Si ndio? Unatokea ujanja, lugha nyingine tuseme unatokea uhuni fulani unaofanyika ili kuiba ule urithi, ili kuficha ule urithi au kupora ule urithi, ili wale wanaostahili kupata urithi Wasipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vikwazo vingi vinavyolenga kukwamisha mtu asipate urithi anaostahili kupata. Kwa hiyo kama isipotokea neema ya huyu mtu kupambana ili apate urithi wake, maisha yake yanaweza yakaishia hivyo. Lakini yameishia hivyo si kwa sababu wazazi wake au wakubwa wake hawakumwandalia urithi, ila walimwandalia, lakini kuna mazingira ambayo yamejitokeza ambayo yamepelekea anashindwa kupata urithi anaostahili kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona mtakatifu anahangaika, anateseka, anasumbuka, automatiki lazima, si kwa sababu alikuwa anastahili kuwa hivyo, lakini kwa sababu kuna mazingira ambayo yamejitokeza ambayo yamepelekea yeye kushindwa kupata urithi anaostahili kupata. Yani lazima hapo katikati kuna kitu kimepita kikaiba au kikanyang'anya au kikapora urithi wake. Anaishi hayo maisha si kwa sababu hana kitu, lakini kitu kipo ila hawezi kukipata. Kuna wajanja wameingia hapo katikati, wamenyang'anya haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anatuambia ule mfano mmoja wa mwanamke aliyekuwa anamwendea kadhi ili ampe haki yake. Ni mwanamke mjane, amefiwa na mume wake, wameingia Waswahili, wamebeba mali zake zote. Sasa akawa anamwendea kadhi mara kwa mara ili ampe haki yake. Ukisoma kwenye maandiko, mwanamke mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Yesu, naomba uwaamuru ndugu zangu wanipe haki yangu, wanipe urithi wangu. Inaonekana alikuwa anazaliwa na ndugu zake. Ilipofika wakati wa urithi, ndugu zake wakachukua urithi wote, yeye wakamwacha hivyo hivyo. Alipoona Yesu kama mfalme na mwenye mamlaka, akamwendea akamwambia, Yesu, naomba uwaamuru ndugu zangu wanipe urithi wangu. Ni changamoto na matatizo makubwa ambayo yapo kwenye maisha hata ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona masuala ya urithi yalivyo na changamoto kwenye mambo ya kawaida, ndivyo ilivyo hata kwa watakatifu kupata urithi wao mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunahitaji kujifunza vikwazo, kila kikwazo na namna ya kukabiliana nacho, ili sasa ukishakabiliana na kile kikwazo na kukivuka, unapata urithi wako. Urithi, hakuna aliyewahi kupata urithi hivi hivi, mtafute. Lazima utaona mpaka mawakili wanasimama mahakamani mara kwa mara wakijaribu kutetea ili watu wapate nini? Wapate urithi wao. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaoiba urithi wa ndugu zao, wa wajane, wa yatima, si kwamba wameamua wenyewe, lakini ni shetani amewafundisha. Wamekopi kutoka kwa shetani huku rohoni, wamehamisha katika ulimwengu wa mwili. Maana hakuna jambo ambalo wanadamu wanaweza wakafanya lililo baya kama hawajakopi kutoka mahali, kama hakuna aliyewafundisha. Ukiona hayo yanafanyika, ni dalili halisi ya mambo yanaendelea. Kama shetani anatumia mwanadamu kumwibia urithi wa mwilini mwanadamu mwenzake, niambie kuhusu urithi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso 1:3 anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Baraka zote zilishaachiliwa, zote zilishatolewa. Nilikusomea mstari mmoja ambao unasema tulifanywa kuwa warithi kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo ninapokuwa tu mtakatifu, tayari ni mrithi, tayari urithi wangu upo, ila mchakato sasa wa kuupata huo urithi ndio kazi ilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie kikwazo cha kwanza. Shetani kazi anayoifanya ni kuwakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kukatisha nini? Tamaa. Angalia Hesabu 13 mstari wa 32. Kitabu cha Hesabu mlango wa 13 mstari wa 32. Maandiko yanasema hivi: wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe hii habari kidogo. Mungu ameingia gharama ya kuinunua nchi ya Kanaani ili awape urithi teule wake uzao wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea, yakatengenezwa mazingira, wakajikuta hawako kwenye urithi wao, wakajikuta wako Misri kwenye utumwa. Sikiza mtu wa Mungu, nchi imeshanunuliwa, imeshawekwa tayari kwa ajili ya kuirithi teule wa Mungu, uzao wa Ibrahim. Lakini angalia mazingira yaliyotengenezwa. Kwanza yakatengenezwa mazingira yanayowapeleka mbali, wakajikuta wako Misri, na sio wako Misri wakiwa huru, lakini ni watumwa ambao hawawezi wakatoka kwa njia nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona ndugu anaamua unatengenezewa kesi ambayo inakupeleka kufungwa au inakupeleka katika matata makubwa kiasi ambacho hata kama ulikuwa una urithi, ulikuwa una haki, huwezi kupata wala huwezi kudai kwa sababu ya mazingira ambayo yametengenezwa. Unaona mtu kafungwa, lakini ni kesi ambayo imetengenezwa ili mtu huyo asipate nini? Asipate urithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya kwanza yaliyotengenezwa, hawakwenda kwenye nchi ya urithi wao, wakajikuta wako utumwani. Mungu akapigana usiku na mchana ili awaondoe kwanza kwenye utumwa, ili awapeleke kwenye nchi ya urithi wao. Akapigana, tunafahamu kilichotokea Misri. Farao akapigwa, akawaachia, wakatoka wakaenda jangwani. Walipofika kule mbele, Mungu akawatazama, akaona mioyo yao bado haijakaa sawa, akaamua kuwapitisha njia ndefu ili wasiogope vita. Wameenda wakasafiri karibu miaka 30 kama na 8 huko, kabla haijafika miaka 40 wamekaribia ile nchi. Musa mtumishi wa Mungu akatuma watu wa kwenda kuangalia urithi wao ili waone jinsi ulivyo mzuri. Baada ya hapo walete taarifa. Wale wapelelezi wakaenda makundi makundi. Walipoenda wakapita kwenye ile nchi ambayo ni urithi wao, walipoitazama wakarudisha taarifa. Angalia shetani alichofanya, akahakikisha amewabana hawa walioenda. Walipoleta taarifa, angalia taarifa wanayoileta. Anasema ile nchi tuliyoiendea ni nchi inayowala watu wanayoikalia. Hebu niambie, unaambiwa huu ni urithi wa kwako, hii nchi ni urithi wako. Unamtuma kwenda mtu kwenda kuitazama ili akuletee habari, na umesafiri miaka zaidi karibu 40, ili sasa imefika mahali unataka uanze kutamalaki, uanze kufurahia urithi wako. Unaambiwa ule urithi wako unaohangaikia usiku na mchana ni urithi unaowala watu wanaokaa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize mtu wa Mungu, angalia, shetani haikutosha kuwapeleka Misri, kutengeneza mazingira wakaenda Misri. Haikutoshwa kufanywa kuwa watumwa. Mungu amewakomboa, wamefika jangwani wakatakaswa. Kuna matendo mengi yalipita humo katikati, wakajengewa mpaka hekalu, au wakati ule walikuwa wanasema hema la kukutania, ikatengenezwa na madhabahu, wakapewa na sanduku la agano. Yani Mungu akawaambia watengeneze kiti cha enzi na kiti cha rehema ili awe anakaa katikati yao. Wamesafiri vizuri, akawapigania kwa kila namna na njia zote. Wamefika mahali sasa wapewe nchi. Ukisoma Mungu anasema nitawapa nchi iliyojawa maziwa na asali iwe urithi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ahadi na patano. Wamefika ili waingie kwenye nchi. Shetani anawatumia wale wale wenzao kusema nchi hii haifai. Unajua mwisho wanasemaje? Wanasema tuchague kiongozi atakayetuongoza, tugeuke turudi wapi? Misri. Ulisikize mtu wa Mungu, ni bora turudi kuwa watumwa kuliko kuingia au kupambana ili tupate urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema kuliko nihangaike kudai haki yangu, ni bora nibaki hivi hivi. Ukiangalia maisha alionayo, Wakikupa uyaishi siku moja utakataa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha alionayo wakikwambia yaishi siku moja utakataa, lakini yeye anasema ni bora niishi hivi hivi kuliko niingie kudai urithi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa angalia kilichotokea. Walikuwepo watu wawili, Yoshua na Kalebu, ambao walikuwa wamefumbuliwa macho yao. Walipopita kule wakaona uzuri wa ile nchi ambao haukuwa kawaida. Waliporudi, taarifa wanayoleta ni taarifa mbili tofauti. Wanasema ile nchi tuliyoipita ni nchi nzuri sana, na kwa kuwa Mungu ametukubali, bila shaka ataturithisha hiyo nchi. Kwa hiyo tuinuke, twende, tupambane, tupate huo urithi. Wengine wanasema hapana, hiyo nchi inawala watu. Wao wanasema hao mnaosema ni majitu watakuwa chakula chetu, hakuna sababu ya kuogopa, twende tupigane, hayo ni chakula chetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hapa mambo mawili. Ni okay. Hawa watu waliotumwa walikuwa 12. Wote wameona mkono wa Bwana, wameona nguvu za Bwana, wameona uwezo wa Bwana. Wote wamepita kwenye nchi hiyo hiyo moja. Angalia wanaporudi. Watu 10 wameona majitu na nchi inayowala watu wanaoikalia. Watu wawili wameona nchi njema na wameona chakula watakachokula wakiwa huko. Yaani majitu, mwingine kaona majitu ambayo mpaka nafsi yake anasema najiona kama panzi. Yaani ukisimama mbele ya hicho kikwazo, ukisimama mbele ya huyu adui, nafsi yako inakuwa ndogo kiasi ambacho unajiona kama panzi. Wanasema ndivyo tulivyojiona, na wakakonkurudi wakasema na wao ndivyo walivyotuona. Utafikiri waliingia kwenye akili yao wakawaona ndivyo wanavyowaona. Lakini kitu gani kilichotokea? Lazima shetani kafanya kazi yake vya kutosha kiasi ambacho sasa hawako tayari kuendelea. Wakataka kuchagua kiongozi. Yoshua na Kalebu wakaanguka chini, wakapiga magoti, wakawasihi, wakawabembeleza, wakaongea maneno magumu sana. Angalia, nikusomee ule mstari wa sura ya 14 mstari wa kwanza. Inasema hivi: mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumuweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi watu wenye roho kama wakina Kalebu na Yoshua wanaosema ile nchi tutaimiliki, wanaosema maadui zetu watakuwa chakula chetu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye masuala ya kudai urithi wako, lazima umwambie Mungu, roho ile ile uliyompa Kalebu na Yoshua, naomba uweke ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza adui nimuone sio adui, nione kama ni chakula nitakachokula wakati nikiendelea kupigana vita. Lakini ule urithi nione kwamba una thamani kubwa kuliko vita ninayotakiwa kupigana na nani? Na adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona kikwazo cha kwanza? Utakatishwa tamaa. Utaomba, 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 utadai na kudai. Inafika wakati ambao ndio unatakiwa upate. Shetani anakuja anakuambia unapoteza muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaamka asubuhi kwa ajili ya kushiriki ibada, kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kuomba. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, inafika mahali shetani anakuambia Unapoteza muda wako, unapoteza usingizi wako. Bora uache, bora utumie njia nyingine. Njia hiyo haitakufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niongee kikwazo kingine kimoja halafu nimalize. Bwana Yesu asifiwe.